Ninafundisha kukua kwa imani ya Mkristo. Tunafundisha namna shauku ya Mungu ni kukuona wewe ukiwa katika sura nyingine na katika viwango vingine vya maisha yako na Ukristo wako. Namna gani ambavyo Mungu anatamani kukuona, ile sura anayotamani kukuona nayo Mungu ndicho kile ambacho unatakiwa wewe ukione kwanza. Lazima ukione kwanza kwenye maisha yako kabla ya mtu mwingine, kwa sababu imani haijifichi. Imani inajitambulisha yenyewe na inajidhihirisha yenyewe kuwa ipo imani mahali hapo. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako na maisha yangu ni kuona tunakuwa katika ile Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 12. Injili ya Yohana ile sura ya 14. Injili ya Yohana, tumeendelea na somo hili waliokuwa nakuja kwenye ibada ya usiku. Kila siku tuna ibada ya maombi mahali hapa. Wale wanaopenda maombi na wanaopenda ibada, kila siku saa 2 mpaka saa 4. Tumesema kwa mwaka mzima tutayadhabihu maisha yetu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nakukaribisha kila siku saa 2 mpaka saa 4 kwenye ibada ya maombi. Utamwona Mungu, utamwona Yesu kwenye maisha yako. Kitabu ile Injili ya Yohana sura 14 mstari wa kwanza na wa 12. Nafundisha kwa habari ya kukua kwa imani ya Mkristo. Namna gani imani inavyoweza kukua na namna gani imani inavyoweza kushambuliwa na isikue kwenye maisha ya mtu. Nafundisha ni kisa cha Yesu Kristo. Yalikuwa ni maandalizi ya Pasaka. Yalikuwa ni maandalizi ya Pasaka. Ukienda sura ya 13 utagundua Yesu Kristo na wanafunzi wake, namna jinsi alivyokuwa anazungumza nao. Cha kwanza aliandaa karamu, halafu akawatawaza miguu, halafu akawaambia, nawapeni kielelezo kwenye ufalme huu na kwenye imani hii. Sisi ndio viongozi tunaowaosha miguu wale tunaowatumikia. Haleluya! Na ukisema mimi ni mtumishi na ukasema ni kiongozi, manake umeshushwa chini kutumikia katika hali ya unyenyekevu. Sasa Yesu akaosha miguu kwenye karamu ile, akaanza kuzungumza nao, akaanza kuangalia Yohana 13 mstari wa 37 na 38. Tunaona Yesu anaanza kuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini mimi. Anaanza kuambia kwa imani. Kwa nini walifadhaika? Yesu wakati wote alikuwa akiwaambia nitakufa, nitakuwa mikononi mwa wanyang'anyi. Na mbaya zaidi sasa anaanza kuambia katikati ya lile kundi ya kwamba huyu atakayenisaliti yupo hapa katikati yenu. Ndipo fadhaa ilipoanza kuongezeka zaidi, ndipo huzuni yao ilianza kuongezeka zaidi. Petro akampungia mkono Yohana akamwambia, muulize ni nani. Halafu Yesu akazungumza na Petro kwa siri, akamwambia, nitakayechovya tonge langu halafu na kumtolea na kumpa, huyo ndio msaliti. Na kweli Yesu akachovya tonge akamlisha Yuda. Unafikiri watu ungefikiriaje kama kuna mtu mmekaa kwenye karamu kwenye meza, halafu mtu mmoja kiongozi akachovya kitu halafu akamlisha mtu yule? Si ungetafasiri kwamba anampenda huyo mtu? Ungeona anampenda sana. Na tafasiri ya wanafunzi wa Yesu wakasema, baada ya kulishwa ile tonge Yesu akaondoka. Unaonaje kama Petro angegundua kwamba Yuda ndiye msaliti? Unafikiri Petro asingemshughulikia? Petro angemshughulikia pale pale, fujo ingetokea.
Na ndio maana Yesu akazungumza kwa siri, na maandiko anasema ya kwamba baada ya kula lile tonge, Yuda aliondoka saa hiyo hiyo, na alipoondoka saa hiyo hiyo, wanafunzi wengine wakadhani kwamba Yesu amemtuma kwenda kutoa sadaka kwa maskini. Yuda na Petro wamekutana usiku, wakati Petro akiwa na Yesu, Yuda akiwa na maskari, amekuja kumkamata nani? Yesu Kristo. Ndipo Petro alipogundua kwamba kumbe msaliti alikuwa ni huyo hapo. Lakini Yohana alikuwa ameshakwisha kujua nani msaliti. Sasa fadhaa ikaanza kuongezeka, na ile Yohana 13 ule mstari wa 37, kuna kitu kiko pale ambacho natamani kufundisha aina ya imani. Aina ya imani. Imani. Kuna kitu natamani tujifunze. Ile Petro, Yohana sura 13 na ule mstari wa 37 na ule 38. Petro akamwambia Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akajibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amina, amina nakwambia, jimbi hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Ni kweli imani ya Petro ilikuwa imeanza kurejea. Akasema, sasa nimejua ya kwamba kweli kifo kiko mbele yako na bado nakuamini, ila niko tayari kuutoa uhai wangu. Sasa nikawa nafundisha, niliwafundisha ibada ya kwanza morning service, nikasema ni aina ya imani lakini haitokani na neno la Mungu. Petro alikuwa amemwamini Yesu mpaka kiwango cha kujitoa kufa. Je, unataka kusema kwamba alikuwa amekosea? Je, unataka kusema alifanya vibaya? Hapana, hakufanya vibaya Petro, lakini alikuwa anatamani sana. Chanzo cha imani yetu lazima kiwe msingi wa neno la Mungu la kweli, sio ishara miujiza, na wala sio sababu ya upendo. Petro alikuwa anatangaza haya kwa sababu alikuwa anampenda Yesu, na tungeweza kumwona kama ni mtu mwenye imani, lakini imani yake ilikuwa inatokana na upendo wa ndani aliyokuwa ameshibana na Yesu Kristo. Na Yesu akajaribu kumfundisha na kumwambia hii imani ikitikiswa, kwa sababu imeegemezwa, imeshikiliwa na upendo, haijashikiliwa na msingi wa neno, itaharibika. Na ndio maana akamwambia, utakaponiona Petro, sikia siku ya leo, jogoo hatawika, na utakaponikana jogoo atawika mara tatu. Kwa nini? Ni kweli anampenda, na kweli ameamua kujitoa, na kweli akaamua kufuatilia, na kweli akaamua kufuatilia mpaka Yesu alipokamatwa, akabaki peke yake akiwa anafuatilia Yesu. Lakini alipoona yale mateso, akaona ile adhabu ambayo huyu Yesu anapewa, hata alipoulizwa kwamba na wewe je, ni mwanafunzi wake, alimkana. Je, imani yake na kujitoa kwake kulienda wapi? Imani yetu haikui kwa sababu tumempenda mno Yesu, ila inakuwa kwa sababu tumelisikia neno la Mungu, na tulipolisikia neno la Mungu, neno la Mungu la kweli likatupa imani ya kweli, halafu na hiyo kweli inaanza kuishi ndani yetu. Tukijifunza neno la uongo, tutapata imani ya uongo, na uongo utaendelea kudumu ndani yetu. Nao ni imani. Tunapozungumzia imani ya uongo, maanake zinatokana na mafundisho yasiyo sahihi ya uongo. Na nikawakumbusha asubuhi, nikawaambia ningeweza kuwafundisha na nikazungumza nikasema leo kuna upako wa maji, na nikishaona upako wa maji umepungua, nikaanzisha tena leo tuna kitambaa cha upako.
Halafu nikiona mmekizoea kitambaa cha upako nabadilisha, kwa sababu neno la uongo huwa lina expire date yake. Sawa? Nikiona kitambaa cha upako kimefanyaje, mmeanza kukizoea, nasema leo ni mkate wa upako. Nikiona mkate wa upako mmeuzoea, ninasema jamani, kiatu cha upako. Kwa ukivaa tu kile kiatu, ukienda kazini kwako, ukikanyaga mahali pale, oh, wachawi na hirizi zitaanguka zenyewe, zitaharibika zenyewe. Unaona nimekuhubiri tena nimeanza kuamini. Si kuna watu wameanza kuamini. Haleluya. Yaani ukikanyaga kazini kwako, ukikanyaga ofisini kwako, hata kama kuna watu wana majungu, ukishakanyaga pale ofisini umemiliki. Kwa sababu imeandikwa, kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu mimi nimewapa. Alafu naugawia kiatu cha upako. Si unaona nimechukua neno la Mungu alafu nimechukua neno la uongo. Nimelichanganya yote alafu bila kuelewa. Haleluya. Haleluya. Nikiona imebadilika, nasema sasa ni ushuzi wa upako. Watu ni kunusa tu. Sasa hatuwezi kujenga imani yetu katika msingi wa namna hiyo. Imani ya kweli inatokana na neno la kweli, na ukishajizoesha kujifunza maneno ya kweli ya Mungu, ndipo utakapokuwa mkweli kwenye maisha yako.